Yes, bana, kunako mwaka 2019 mwezi wa 5 tarehe ya 13 ndio tarehe ya leo. Right, oi, one more time, tarehe 13 ya mwezi wa 5 2019, kwa mara nyingine tena tunakutana ndani ya kiunga bora kabisa cha kurusha matangazo chapa. So kama ni miongoni kati ya mtu ambaye tayari umeshajiunga huku na kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, mimi nikupa hongera zako za dhati sana, alafu na shukrani zako ziende kwako. Lakini pia kwa wewe ambaye bado kabisa haujajiunga na sisi kwa miongoni kati ya watu ambao tumebonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, so muda nao hapa fanya kulibonyeza hilo neno and then natokea alama ya kengele, nao pia unaibonyeza. Yani ukifanya hivyo sasa all notification kwa kila update ambazo zinajitokeza Banga Tanzania na nje mipaka ya Tanzania zinakuwa ni halali yako kwa uzuri kabisa. Vile vile ni ruksa kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ambao unawish na wao pia wawe ni miongoni tu kati ya watu ambao watakuwa wanapata matukio yetu mbalimbali punde ambapo yanajitokeza Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania. Point ya msingi sasa, waambie bonyeze neno ambalo limeandikwa subscribe kwa rangi nyekundu and then natokea alama ya kengele, nao pia wanaibonyeza. Wakifanya hivyo sasa, all notification kwa kila update ambazo zinajitokeza Bongo Tanzania na nje mipaka ya Tanzania zinakuwa ni halali yao kwa uzuri kabisa. One more time, 13 hapo wewe, mwezi wa 5 2019, bado na guess guess, una guess nini sasa? Jipange mzee. Siku zinakwenda kinoma noma, tarehe zinakimbia kama zinaswichiwa hivi, lakini kuna namna, ndo hivyo dunia ndo inavyoenda. Yes, wanaona ambao kwamba dunia inazunguka sana, muhimili wa dunia unaenda. Ukiona kwamba tarehe zinasogea sogea hivi, ujue kweli muhimili wa dunia unaenda kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Yes bana, leo niko na story kutokana na couple za ma celebrities hapa town, the way ambavyo zina bang. Nataka tu tuzungumzie baadhi ya couple kama nne hivi za ma celebrities all the way kutokea Bongo Tanzania, alafu tujaribu kuangalia history tu kwa ufupi walikotoka na mpaka sasa hivi ambapo wapo. Right, yes, niko na couple ambayo inamuhusu Alikiba na Bi Amina ambaye ni mke wake halali kabisa wa ndoa, lakini pia niko na couple nyingine ya Diamond Platnumz pamoja na mchumba wake, namzungumzia Tanasha Donna, right? Lakini pia achilia hizo couple mbili, niko na couple nyingine ya Zari the Boss Lady na bebe wake mpya, lakini pia kwa mbali niko na couple ya Aunty Ezekiel na bebe wake mpya. Yes, tuanze kuzungumzia moja baada ya moja. Yes, tuanze kuzungumzia moja kati ya couple ya Alikiba. Kabla Alikiba hajawa na Bi Amina, nikurudishe nyuma kwanza. Bana, nyuma kulikuwa na mahusiano ya Alikiba pamoja na DC wa Kisarawe. Namzungumzia Jokate Mwegelo. Unajua zile, yes, mahusiano yao hayakuwaga open sana. Ni mahusiano ambao kwa namna moja ama kwa namna nyingine ilikuwa kama ya siri siri sana, au labda kwa sababu Alikiba sio mtu wa kujionyesha, ndio maana nataka kuzungumza kwa mahusiano yao yalikuwaga ya siri siri, yalikuwaga ya siri siri. Anyway, tutafahamu kwa uzuri why ilikuwaga hivyo. Of course mahusiano ya Alikiba pamoja na Jokate Mwegelo kiukweli yalikwenda, lakini mwisho wa siku tulikuja kushuhudia mahusiano yao yakavunjika. Unajua zile, yes, moja kati ya couple ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana sokoni kwa namna moja ama kwa namna nyingine, kwa sababu ukimzungumzia DC Jokate Mwegelo ni mrembo, mtoto fulani hivi mzuri, lakini pia ukimzungumzia Alikiba naye pia ni mtanashati fulani hivi, unajua zile, yes, walikuwa na match na moja kati ya couple ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Lakini pia stories za chini ya carpet ambazo zilianza kuzungumzwa ni kwamba wawili hao ni kwamba kama hawaelewani, kuna sintofahamu kuhusiana na wao, mpaka ilifikia hatua kwa upande wa Alikiba alipokuwa akifanyiwa interview akiulizwa swali kuhusiana na Jokate Mwegelo kama ana diss hivi anakuja juu, alafu kama ni interview basi inaweza ikaharibika kabisa. Kuna muda ambapo ilifikia hatua akawa hataki kabisa kumzungumzia Jokate Mwegelo, right? So as mahusiano yao yakaenda yakaenda, lakini mwisho wa siku mahusiano yao baada yakavunjika rasmi kabisa. Na story ambazo zilikuwa zinazungumza ni kwamba sababu kubwa ni dini. Unajua dini ya Jokate Mwegelo ni dini ya Kikristo, right? Lakini pia kwa upande wa dini ya Alikiba dini yake ni Muislamu. So as kama vitu kama hivyo nao pia ni miongoni kati ya vitu ambavyo vilichangia mahusiano ya Alikiba Na Jokate Mwegelo yakawa yamevunjika, unajua zile. Yes, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, mwaka 2018 Alikiba aliamua kuvuta jiko rasmi kabisa mwanadada fulani hivi all the way kutokea Mombasa plus 254 kwa majirani zetu huko, unajua. Yes, mwanadada fulani hivi mzuri ambaye anafahamika kwa jina la Bi Amina, ambapo pia Alikiba aliamua kabisa kufanya kutimiza yale maandiko ambayo yameandikwa katika vitabu vya dini, akaamua kumuoa kabisa Bi Amina na kuwa mke wake halali kabisa, unajua zile. Yes, wanaonazungumzia Alikiba yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Bi Amina, yani ni wanandoa halali kabisa ambao kwa namna moja ama kwa namna nyingine Mwenyezi Mungu amewajali ameweza kupata mtoto katika ndoa yao. Right? So as kitu ambacho kinabengishwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, ukijaribu kuperuzi peruzi kiukweli kabisa, ukiperuzi picha kwanza, ya pili, ya tatu, lazima ukutane na picha ya Alikiba akiwa na mkewe. Kipindi cha nyuma hatukuwa tukiona hivyo vitu, lakini sasa tunaanza kuona hivyo vitu kwa upande wa Alikiba na mpenzi wake mpya huyo ama mke wake huyo mpya. Kwenye mitandao ya kijamii amekuwa akijiselfisha na kuposti, ambapo sio kawaida ya Alikiba kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Ni picha ambazo zimekuwa zikitembea sana kwenye mitandao ya kijamii, ambapo sasa unapata picha kwamba mapenzi mubashara. Wanasema mapenzi mubashara. Yes, kwa ufupi tu ni moja kati ya kapo ambayo inafanya vizuri sana sokoni right now, Alikiba pamoja na Bi Amina. Unajua zile. Yes, tuachilie hiyo kapo, tuzungumzie kapo ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Lakini pia kabla tujaanza kudili kabisa na Diamond pamoja na Tanasha Donna, nikurudishe nyuma kwanza kwa Diamond Platnumz. Unajua Diamond Platnumz alikuwa kwenye mahusiano na mfanyabiashara mmoja hivi all the way kutoka Uganda, namzungumzia Zari the Boss Lady, ambapo pia walibahatika kupata watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Bo. Yes, moja kati ya kapo ambayo town ilikuwa inazungumzwa sana, ni kapo ambayo ilikuwa ni nzuri kwa namna moja ama kwa namna nyingine, lakini pia stories kazi zinazungumzwa mingi sana kutokana na hiyo kapo kwamba hawa watu sasa hivi hawaelewani. So unajua wananzengo bana waga ni mafukunyuku sana, lakini sisi watu wa huku ambao tulikuwa tufahamu tukawa kama tunabisha hivi hivyo vitu, unajua zile. Yes, lakini nakumbuka kuna moja kati ya interview ambayo alifanya Mondi Bin Laden kwenye kituo kimoja tu kikubwa hapa Bongo Tanzania, na kusema kwamba ile siku ambayo itatokea akakorofishana na Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz mwenyewe atapiga magoti ama atatembelea kwa magoti mpaka South Africa kwenda kumuomba msamaha Zari the Boss Lady. Unajua tumepewa midomo ya kuzungumza. Unajua kuzungumza, kila mtu anazungumza, lakini kutimiza kila ambacho anakizungumza ndio inakuwaga utata. Unajua zile. Yes, Mondi Bin Laden alizungumza hivyo, lakini pia baada ya kuja kutokea hicho kitu Diamond hatukumuona kabisa akipiga magoti mpaka South Africa, penye ambapo yeye aliweza kufunguka kwa kinywa chake. Unajua zile. Yes, nakumbuka kabisa siku ya Valentine Day, yani siku ya wapendanao. Valentine Day. Hilo neno yenyewe gumu hilo. Elewa tu, siku ya wapendanao ndipo ambapo Zari the Boss Lady kupitia page yake ya Instagram aliamua kabisa kuposti ua fulani hivi jeusi, yani ua ambalo liliashiria kwamba upendo wa yeye na Diamond Platnumz umezima pwani, kwamba sasa kila mtu anaanza kudeal na mipango yake. Ndipo ambapo Zari the Boss Lady akavaa jukumu la kujiita single mama, right? Lakini pia ukiachilia tu mbali kwa upande wa Zari the Boss Lady, pia hata kwa upande wa Diamond Platnumz naye akawa ni single baba plus michepuko. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu baada ya kuachana na Zari the Boss Lady kabisa, yes, tulianza kumuona Diamond Platnumz akiwa katika mahusiano ama akianza kuhusishwa kwenye mahusiano na watu tofauti tofauti. Unajua zile. Yes, lakini pia ukumbuke sababu kubwa ambayo ilisababisha Zari the Boss Lady akaamua kuachana na Diamond Platnumz ni kutokana na vitu ambavyo alikuwa anavifanya Diamond Platnumz, ikiwemo kumchiti, kukumbatiana na ma ex wake, unajua zile. Yes, kwa upande wa Zari the Boss Lady alikuwa anaumia, unajua. Yes, sasa Diamond Platnumz baada ya mahusiano yao kuvunjika na kuanza kuhusishwa na mahusiano na wanawake tofauti tofauti. Miongoni kati ya wanawake ambao alikuwa anahusishwa nao bana, kuna mwanadada mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Official Win. Official Win, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, huyu alishawahi kuwa video queen wa ngoma ya Vanny Boy Rayvanny, ngoma Naimbwa hivi huku kwetu muda wote mateja wametanda, hivyo hivyo. Moja kati ya video queen ambaye alihusika humo ndani Official Rain, unajua zile. Yes, so Diamond Platnumz akaanza kuhusishwa kwamba anatoka kimapenzi na Official Rain. Achilia mbali Official Rain, lakini pia alikuja kuhusishwa kwamba anatoka kimapenzi na video queen, namzungumzia Tunda ambaye naye pia alishawahi kuwa video queen kwenye ngoma ya Salome ambayo ni ya mtu mzima Diamond Platnumz featuring Vanny Boy, right? Yes, lakini moja kati ya story ambazo zilikuwa zinazungumzwa tu mtaani, so pale ambapo Diamond Platnumz alikuwa ameachana na Zari the Boss Lady, hao ndo watu ambao alikuwa anahusishwa nao kwamba anatoka nao kimapenzi. Unajua zile story za wananzengo, hakuna namna. Yes, bana, kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, wiki zikaenda, miezi zikaenda, lakini kama utakuwa na kumbukumbu vizuri mwaka 2018, yes, Wasafi walikuwa na tamasha lao ambao walianzisha ambalo linakwenda kwa jina la Wasafi Festival 2018. Yes, ndipo ambapo Diamond Platnumz alianza kutufumbua macho kabisa kwamba right now yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine. Nakumbuka kwa uzuri kabisa ilikuwa ni tarehe 28 kama sisahau. Yes, ilikuwa ni Mtwara, ilikuwa ni majira ya asubuhi asubuhi ama jioni jioni hivi. Yes, Diamond Platnumz kupitia na Insta story yake ndipo ambapo alituonesha dhahiri kwamba kuna mtu ambaye anampenda. Tuliona chini ya ardhi alikuwa ameandika jina la Tanasha and then akawa ameandika I love you. So watu wakawa wanajiuliza huyu Tanasha ni nani? Unajua, yes, kwa sababu ilikuwa maandiko maandishi tu, watu wakaanza kufukunyua na kufuatilia Tanasha ni nani. Lakini kwa upande wangu mimi nilikuwa nafahamu bana Tanasha ni nani, kwa sababu nilikuwa namfahamu mwanadada fulani hivi all the way kutokea plus 255 ambako anapiga Mangaza Media. So nikawa nafikiria huenda ndo huyo au ni vipi, lakini pia siku zimejiongea jongea, mwisho wa siku tukaja tukafumbua picha yake kabisa. Aha, Tanasha Donna miongoni kati ya mwanadada ambaye alishawahi kuwa video queen kwenye ngoma ya Nagharamia ya Alikiba. Yes bwana, sasa kwa upande wa Diamond Platnumz ndo baby mama wake, na kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa Diamond Platnumz aliwahi kufunguka kwenye moja kati ya interview ambayo aliulizwa na kusema kwamba as soon possible kwenye siku ya Valentine Day atafunga ndoa na mwanadada Tanasha Donna. Yaani nilikuwa na maana kwamba mwanzoni mwanzoni mwa mwaka 2019, unajua zile, yes. Lakini baada ya muda Diamond Platnumz alikuja kufunguka na kusema kwamba ndoa hiyo haipo sasa, imesogezwa mbele. Sababu kubwa ambazo alizungumza ni kwamba tarehe ambayo alikuwa ameiandaa kwa ajili ya kufunga ndoa na Tanasha Donna ni kwamba kuna watu muhimu sana, very important person ambao watakosa kwa siku hiyo, unajua, yes, so as kama watakuwa ratiba zao zimewabana, na wale wakikosa itakuwa kama shughuli haipo kwa namna moja ama kwa namna nyingine. Cause Diamond alisema anataka kutengeneza historia ya ndoa yake, itakuwa ni bonge moja la ndoa ama bonge moja la celebrity, bonge moja la show ama bonge moja yani la sherehe ambalo halijawahi kutokea hapa Bongo Tanzania, kwa maelezo ya Diamond Platnumz. So tukaanza kuona kabisa ndoa saa hii imefifia. So sasa hii ni kama wachumba tu na mapenzi yao yamenoga sana. Yaani unapozungumzia wanao kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna ni moja kati ya couple ambayo pia inafanya vizuri sokoni. Ndio couple ambayo inazungumziwa right now. Unajua zile. Yes, hebu tuweke kituo tu kwenye hiyo couple ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Uelewe tu ni moja kati ya couple pia ambayo inazungumzwa hapa town sana. Yaani ni kutokana na the way ambavyo Tanasha Donna amekaa, sijui wananzengo ni kitu gani ambacho kinawafanya chongwe chongwe midomo. Lakini pia kuna stories zilikuwa zinazungumzwa kwamba sababu kubwa ambayo inafanya hata Diamond Platnumz asifunge ndoa na Tanasha Donna ni kutokana na hawa watu bana, dini zao ni mbili tofauti. Unajua Diamond ni Muislamu, lakini kwa upande wa Tanasha Donna ni Mkristo. Moja kati ya kitu ambacho kama na chenye kinaleta uzito, lakini sema hawajakiweka wazi. Unajua zile, yes, hizo ni fukunyuku tu za wananzengo. Anyway, tuweke pembeni couple ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Anyway, tuingie couple nyingine. Bana, Zari is the boss lady, mfanya biashara huyu. Bana, baada ya kuachana na Diamond Platnumz, unajua kuna story ambazo zilikuwa zinazungumza chini ya carpet na akanahusishwa na mabebebebe wengine wengine, unajua zile. Yes, naye ni mwanamke bana, ana hisia, swazi akiona kwamba huku kumekuwa kugumu inabidi ajisogeze sehemu nyingine. Yes, tunaweza kuona baadhi ya picha ambazo Zari the Boss Lady alikuwa akizipost post kupitia page yake ya Instagram kwamba bebe mpya na vitu kaa hizo, unajua zile, yes, imesha ameenda ameenda ameenda, miezi imesogea imesogea imesogea, unajua zile, yes, mwaka sasa huu 2019 ndipo amekuja kutudhihirishia wazi kabisa kwamba anaona yeye pia yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na bebe mpya hapa town. Na kama utakuwa na kumbukumbu vizuri kabisa, Zari the Boss Lady juzi kati hapa alitua Bongo Tanzania, ambapo pia alikuja katika ile sponsor yake ya baby diapers, baby care diapers, unajua zile, yes, ambapo alitua Mbagala pale na mwisho wa siku akaenda pale Mlimani City, unajua zile, yes, akiwa na gaga zawadi za madiapers yale, masuala ya watoto watoto nini baby care, utakuwa unanielewa kwa uzuri kabisa kama ni miongoni kati ya mtu ambaye ulifuatilia. So as tulimwona Zari the Boss Lady alipotua Bongo Tanzania, hii alitua kabisa na bebe wake mpya, yani moja kati ya kapo ambayo inatembea sana sokoni, Zari the Boss Lady na bebe wake mpya, unajua zile, yes, baada ya kuachana na Diamond Platnumz, so yuko na bebe mpya, moja kati ya kapo ambayo pia nao inazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, unajua zile, yes. Hebu achilia hiyo kapo sasa ya Zari the Boss Lady na bebe wake mpya, tuiweke pembeni, alafu tuje tuzungumzie moja kati ya kapo ya Aunty Ezekiel na bebe wake mpya. Bana, turudi nyuma kidogo. Aunty Ezekiel tunafahamu kwa uzuri kabisa alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi ana dansa wa Diamond Platnumz Mose Iyobo, ambapo pia Mwenyezi Mungu aliwajalia katika mahusiano ya kimapenzi wakabahatika kupata mtoto mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Koki. Mtoto fulani hivi wa kike naye mzuri tu kama mamake, sura kama babake. Nimejaribu kuwaza tu. Anyway, mahusiano yao kiukweli yalikwenda kwenda sana, yalikwenda kwenda sana, lakini pia hayakuwa na muda mrefu sana. Lakini pia stories za chini ya carpet zikaanza kuzungumzwa kwamba eti Aunty Ezekiel pamoja na Mose Iyobo ameachana zile, yani ni story ambazo zilikuwa zinazungumzwa, lakini pia Aunty Ezekiel mwenyewe ameanza kutudhihirishia wazi kabisa kwamba ni kweli ameachana na Mose Iyobo. Lakini pia ukiachilia tu dhihirisho la Aunty Ezekiel, hata kwenye ile ngoma ambayo Monde Bin Laden ameiachia na Fally Ipupa, ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Enama, kwenye moja kati ya verse zake ambazo anaimba amemtaja Mose Iyobo pamoja na Aunty Ezekiel. Lakini kwa upande wa Aunty Ezekiel alipokuja kuulizwa kuhusiana na hilo swala la yeye kuachana na Mose Iyobo, alidhihirisha bana ameshaachana naye, unajua zile, yes. Lakini pia kwa upande wa Mose Iyobo akifanyiwa interview, nakumbuka alifanyiwa na moja kati ya chombo cha TV hapa hapa Bongo Tanzania, right? Yes, alifunguka na kusema kwamba hawajaachana, ni migogoro ya kawaida tu ambayo inatokea watu wote tu ambao wanapokuwa katika mahusiano ya kimapenzi. So Azize kwa upande wake hajaachana na Mose Iyobo, hajaachana na Aunty Ezekiel, the way ambavyo yeye aliweza kufunguka, lakini kwa macho ya kawaida tu na ukitizama na ukiona unaona kabisa dhahiri kwamba kila ambacho nakizungumza Mose Iyobo hakina ukweli wa aina yoyote. Jaribu kuvuta picha zile picha ambazo Aunty Ezekiel amekuwa akizipost akiwa na huyo bebe wake mpya kwenye page yake ya Instagram akiwa kitandani pale. Unajua kitandani sio sehemu ya kukaa. Kitandani sehemu ya kulala na kupumzika. Najaribu kuwaza tu the way ambapo picha zilizokuwa zinapigwa na ule muonekano wao. Unajua ile ni shuka moja kabisa eti. Lakini pia story ambazo zilikuwa zinazungumza chini ya carpet ni kwamba Aunty Ezekiel yule bebe amemwibia dada fulani hivi. Yule bebe by the way yuko Dubai, na unaambiwa kwamba Aunty Ezekiel anamgharamia yule bebe, yani kwa lengo tu la kumuumiza Mose Iyobo. Story ambazo zinazungumzwa chini ya carpet. Lakini pia ni moja kati ya couple ambayo nao pia inazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii, Aunty Ezekiel na bebe wake mpya, unajua zile, yes. Hata kama wewe ni miongoni kati ya mtu ambaye umebahatika kuziona hizi couple, utakuwa unaamini kile kitu ambacho nakizungumza right now. Lakini kitu ambacho nakuachia kati ya hizi couple nne, unidondoshee maoni yako tu, niambie kati ya couple ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, na couple ya Alikiba pamoja na Bi Amina, na couple ya Zari the Boss Lady na bebe wake mpya, na couple ya Aunty Ezekiel na bebe wake mpya, ipi ni couple ambayo wewe inakuvutia hapa town, eh? Unaweza ukadondosha maoni yako hapo chini alafu tukaenda sawa kabisa. Yes bana, right now mimi nikuache mpaka wakati mwingine. Next time, bye bye.